In other words, mnapokuwa mnapata matokeo tofauti na mlivyotarajia, kabla hujaanza kumkabili shetani na kufanya naye vita, kabla hujaanza kubomoa roho za ushirikina, roho za mababu, za miungu, za nini, fikiria kwanza ni nini kwenye mfumo wako wa maisha kinaweza kuwa kinafungua mlango kwa hayo matatizo kuingia. Anasema zitafakarini njia zenu, kwa sababu njia zenu, namna yenu ya kufanya ndio imeyaleta haya majanga. Ni rahisi kumlaumu shetani kwa kila kitu, lakini wakati mwingine anayesababisha hayo matatizo ni wewe mwenyewe. Kwa uzembe wako haufanyi unayopaswa kufanya, unafanya usiyopaswa kufanya. Kwa mfano, maandiko yanasema apandacho mtu ndicho atakachovuna. Kama unapanda mbegu zinazoleta uharibifu na unapata uharibifu, ishu sio kukemea uharibifu, ishu ni kubadilisha mbegu ambazo umekuwa ukizipanda. Kuna vitu unavifanya na hivyo ndo vinavyoleta matatizo. Vita ya kiroho kwenye hilo jambo sio kukabiliana na matokeo, ni kuanza kuangalia aina ya mbegu ambazo umekuwa ukipanda. Ukibadilisha aina ya mbegu, utabadilisha aina ya matokeo. Jizoeze kuwa na muda wa kuangalia mfumo wako wa maisha. Jizoeze kuwa na utaratibu wa kutafakari maisha yako. Utaona mianya mingi sana ambayo adui amekuwa akiitumia kuleta shida. Ukifix hayo maeneo, unaanza kuona haukuhitaji hata kushindana na mashetani tena, kwa sababu haya mashetani ukishindana nayo na milango imeachwa wazi. What are you doing as of now? Ni nini kinakuzuia usiende kwa kasi kama ambavyo unatamani ungekuwa unaenda? Usiseme tu wakati wa Mungu bado, inawezekana tayari umeshafika. Usiseme tu ni shetani, inawezekana sio shetani, ni wewe. So jikague bila kujipendelea. Ni wapi ambapo nimeruhusu adui kuingia? Ni nini ambacho ninafanya au sifanyi ambacho kimekuwa ni chanzo cha haya majanga? Watu wa Mungu, ukweli kabisa ni kwamba tunajuaga mambo yanayotukwamisha. Hatutaki tu kujikabili na kujiwajibisha. Many a times we know what the problems are. We know. Anasema zitafakarini njia zenu. Jijengee utaratibu wa kuzitafakari njia zako. Kuna adjustments ukizifanya, kuna mabadiliko ukiyafanya kwenye maisha yako, utaanza kuona maisha yako yanakimbia. Utaanza kuona uhuru hata kwenye maeneo ambayo ulidhani kuwa adui amekushinda milele. Zitafakari njia, sio omba peke yake, sio kemea peke yake. Zitafakari njia zako. Hata mema yanayotokea kwenye maisha yako ni vizuri ujue ni kwa nini yanatokea. Mafanikio unayopata, kwa nini unayapata? Kwenye kuzitafakari njia zako, hautafuti tu mapungufu yako, unatafuta hadi nguvu zako. Unagundua kwamba nimekuwa nikifanya vizuri kwenye uchumi kwa sababu kuna vitu nimeongeza kwenye maisha yangu vya kiutendaji wa kila siku. Zizingatie nguvu zako na uziimarishe zaidi ili zizidi kupa matokeo. Hauwezi kujua unafanikiwa zaidi kwa sababu gani kama you are not paying attention. Usipovijua hivyo, ukaisha tu kufurahia ni mkono wa Mungu, ni mkono wa Mungu. Unakuja kuona ukiacha kufanya hivyo vitu, mkono wa Mungu unanyamaza. Unapoona hatua zinaanza kuongezeka kwenye maisha, ni vizuri kujua kwa nini zinaongezeka.